Disconnect imelenga wapi hasa hasa?
Sasa wewe hujui hii disconnect imekwenda kudisconnect hii mambo yenu haya nani Komasava. Yani Harmonize, hii disconnect ya Harmonize na Marioo imekwenda kudisconnect Komasava.
We.
Hamtasikia tena Komasava.
Ati
Hamtasikia tena Komasava.
Mwenye ngoma mwenyewe, mwenye ngoma Komasava anaonaje?
Sasa unafikiri atafanya nini? Sasa unafikiri atafanya nini? No connection. Hautasikia, hamna kibango, hamna Komasava, kwisha habari, kwisha habari.
Kuna watu wako Dubai huko wanakula bata, wanaandaa vitu vizito.
Sasa wako Dubai huko wenzako wana pressure, hata bata hawali vizuri. Wameshasikia mambo ya disconnect huko. Hata bata Dubai huko hawali vizuri, wanaweweseka.
Unadhani Diamond baada ya kuona notification ya hii ngoma ya Disconnect ya Harmonize na Marioo, Diamond amegundua nini ama amehisi kitu gani?
Aliweweseka.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTVTanzania leo nimeamua nije nipige story hapa na Mr. Pimbi. Nadhani wengi mnamfahamu namna anavyochambua mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nani mwamba kwenye mziki, nani ambaye ni mkia, au sio? Na leo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Single Again, mzee wa nanusu nini, mzee wa kama kao, mzee wa kuinukisha, ameachia goma lake linaitwa Disconnect. Yani kama umeunganisha zile nyaya za umeme, sasa unatakiwa udisconnect, au sio? Ili sehemu nyingine umeme usionekane ama mziki usionekane, yani mwamba aonekane yeye tu, au sio? Sasa yuko na Marioo mle ndani, nikaona nije kwako tuzungumze, mzee wa fact mwenyewe na kiduku chako nini, bridge kwa mbali, wana wanatamani kusikia maoni yako. Ni aje mkuu?
Kama kawaida disconnect ndo habari ya mjini.
Disconnect.
Disconnect, na nadhani watu wanaweza wakaona namna gani ambavyo jiji limezizima kwa sababu ya disconnect.
Kwani jiji limezizima?
Jiji limezizima, jiji limezima kabisa, limekaa kimya, wanasikiliza disconnect.
We.
Lakini watu wengi wanapaswa kujua fumbo ambalo Harmonize pamoja na Marioo wameliweka kwenye disconnect.
Kwani kuna fumbo pale?
Kuna fumbo limewekwa hapo katikati. Disconnect. Mkielewa nini maana ya disconnect, mtaelewa nini ambacho Marioo pamoja na Harmonize wanakimaanisha. Wanakwenda kudisconnect wanamuziki wale mabepari. Wanamuziki wale wote mna roho mbaya. Roho zenu za kubania wanamuziki wenzenu. Wanakwenda kudisconnect. No connection. Hey.
Mawasiliano hayatakuwepo tena.
Yaani hakuna mawasiliano baina ya wale wanamuziki na muziki wa Bongo Flava. Anakwenda kudisconnect.
Labda Harmonize ameona nini kwa Marioo mpaka tena awamu hii Harmonize ameona bwana isiwe mambo asiwe mengi ni mweke Marioo.
Kwanza lazima tutambue connection ama combination, chemistry, wazungu wanasema chemistry, lugha nyepesi. Baina ya Harmonize na Marioo wana connection nzuri sana. Chemistry yao ni nzuri. Chemistry yao mara nyingi huwa inazaa kitu bora, kitu safi kabisa. Nikimwambia shabiki yoyote, nikamwambia nitajie wimbo ambao amesimama Harmonize pamoja na Marioo halafu ukawa mbaya, utakosa majibu.
We, haupo kabisa.
Haupo, anzia naogopa, njoo kwenye ile away, njoo mpaka kwenye disconnect. Ni watu ambao chemistry yao kwenye mziki ni kubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo hawa watu connection yao imekuwa ni kubwa, lakini pia muunganiko wao umekuwa ukizalisha nyimbo kali na umekuwa ukileta shida sana pindi ambapo wanatengeneza wimbo pamoja na kuuachia.
We, kwa hiyo kumbe wakiachia ngoma kunakuwa na shida kidogo hapa kwa baadhi ya wasanii.
Kunakuwa kuna shida kwa sababu hawa jamaa wana tabia kudisconnect. Yani wanapoachia magoma lao tu basi ujue disconnect inahusika hapo.
Sasa hapo unadhani kwa mtazamo wako Mr. Pimbi na fakti zako, disconnect imelenga wapi hasa hasa?
Sasa wewe hujui hii disconnect imekwenda kudisconnect hii mambo yenu haya nani Komasava. Yani Harmonize, hii disconnect ya Harmonize na Marioo imekwenda kudisconnect Komasava.
We.
Mkae mkijua na mjipange.
Pimbi.
Disconnect ya Harmonize pamoja na Marioo imekwenda kudisconnect Komasava.
Du.
Ya ndugu yenu.
Kwani kuna ngoma inaitwa Komasava hapa mjini?
Ah, hujui?
Mimi sifahamu.
Kuna watu wanaimba mapiano za kushirikisha watu wa South Africa.
We, ndio hiyo Komasava.
Hey, ndo Komasava hiyo. Sasa Harmonize na Marioo wamesema sasa tumeacha sana, umeimba sana mapiano. Kila wakati wewe unaimba mapiano na kuletea disconnect. Na kwenda kudisconnect mziki wako wa mapiano. Ndo Konde Boy huyo.
Kwa hiyo sasa hivi hii ngoma unayoizungumza kwamba kuna ngoma inaitwa Komasava huenda ikawa imezimwa kabisa na hii Disconnect ya Harmonize featuring Marioo.
Ndo maana halisi ya disconnect kwamba Harmonize pamoja na Marioo wao wanakwenda moja kwa moja kudisconnect wimbo wa Komasava. Na mimi nakwambia kuanzia usiku wa saa 6 ambako Harmonize ameachia Disconnect pamoja na Marioo, hamtasikia tena Komasava.
Ati?
Hamtasikia tena Komasava.
We.
Na kwa pia hamtaisikia Komasava, imeishia hapo. Hey, wapinzani chali. Sasa chali imekuwa Komasava. Hey.
We, haitasikika tena hii.
Hey, chali chali.
Mwenye ngoma mwenyewe, mwenye ngoma Komasava anaonaje?
Sasa unafikiri atafanya nini? Unajua hizi ni nyakati za Harmonize pamoja na Marioo, moja ya wanamuziki wakubwa na wanafanya vizuri na wana utunzi mzuri wa mashairi, lakini ni wakali sana wa melody. Umeelewa? Kikubwa zaidi kwa Harmonize na Marioo, kitu ambacho nakipenda mimi na hata watu wengi sana nina imani wanakipenda, ni namna ambavyo hawa watu wako na chemistry, namna ambavyo hawa watu wanaheshimiana, wanapendana. Lakini kikubwa zaidi, Harmonize ana roho nzuri, Marioo ana roho nzuri. Wanapokutana hawa watu wanatengeneza disconnect kwa wapinzani. Hey, yani kama ni umeme kuzima, hawa jamaa ndo wanauzima, si ndo disconnect?
We.
Sasa TANESCO wanapozima umeme wanafanyaje?
Disconnect.
Si wana disconnect. Sasa Marioo pamoja na Harmonize wame disconnect.
Kwa hiyo kule kwa washikaji kule sasa hivi umeme haupo. Kuna kibango hapa mjini?
Kuna vibango kibao vimekaa, hata havina kichwa wala miguu, ndugu zako. Wako kibango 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 kibango. Hatujakaa vizuri, mara Komasava washatupeleka Ufaransa na Kongo.
Okay.
Sasa disconnect.
Sawa sawa.
Ndo habari ya mjini.
Okay. Sawa. Hii ngoma ya Disconnect imeonekana ni ngoma ambayo inaenda vizuri kweli kweli. Nimeangalia hata kwenye top searches kwamba kwenye miongoni mwa ngoma ambazo zinatafutwa hii ngoma iko namba 1. Alafu inakuja si ya Zuchu, si nadhani nimeona pale.
Ndo nyimbo ambayo inaongoza kwa kusachiwa, kutafutwa. Umeelewa? Na mimi nakwambia huu wimbo wa Disconnect wa kwake Harmonize pamoja na Marioo ndio wimbo ambao utakwenda kuvunja rekodi ya wimbo wa Ibra pamoja na Harmonize unaitwa Dharau, ambao ulikaa miezi miwili trending.
Namba 1 pale.
Namba 1. Sasa Disconnect ya Harmonize pamoja na Marioo inakwenda kukaa zaidi ya miezi mitatu.
Iko pale mzee inapumua tu.
On trending.
Kuna watu wako Dubai huko wanakula bata, wanaandaa vitu vizito.
Sasa wako Dubai huko wenzako wana pressure, hata bata hawali vizuri. Wameshasikia mambo ya disconnect huko. Hata bata Dubai huko hawali vizuri, wanaweweseka. Habari sisi tunazo. Habari tunazo. Unaambiwa huko kimenuka, wamegombana wale wawili waliokwenda kula bata. Wamegombana, disconnect imewagombanisha. Anamwambia ndugu yetu, anamwambia nilikwambia tusije Dubai, tupige promo ya nani ya Komasava, wewe ukakalia mapenzi mapenzi, nitoe out. Kimenuka huko. Baada ya kusikia disconnect kimenuka.
Imewaka huko.
Bwana anamlaumu mwanamke kumshawishi kwenda Dubai. Bwana anamlaumu mwanamke, kwa nini umenishawishi kwenda Dubai? Muda huu mimi ningekuwa napambana na Komasava. Sasa angalia disconnect inavyofanya huko.
Goma limekuja mjini.
Kumewaka moto huko, kiti hakikaliki Dubai. Muda si mrefu mtawaona na mizigo, mtawapokea airport ndugu zenu.
Bwana,
Mtawapokea airport, aibu tele, disconnect.
Au sio? Kwa hiyo walioko Dubai wanakula bata, lakini hii ngoma imewavuruga.
Imewavuruga na huko Dubai hakukaliki. Hivi wanafunga mabegi, wanakusanya mabegi, wanarudi Dar. Disconnect imewavuruga.
Kwa hiyo disconnect inawaondoa kule Dubai kuja Dar.
Imeshawaondoa Dubai na kuambia wako wanafunga mabegi kwenye mahoteli yao. Wanafunga mabegi wanarudi Dar.
Nimewaona pale kwenye jangwa pale, kwenye jangwa la Dubai nimewaona pale wapo kwenye pikipiki hivi.
Hapo ni kabla disconnect haijatoka. Kabla disconnect haijatoka. Baada ya kutoka unaambiwa hawaelewani ndugu zako huko.
Mke na mume ni vurugu.
Okay, sawa. Unadhani Diamond baada ya kuona notification ya hii ngoma ya Disconnect ya Harmonize na Marioo, Diamond amegundua nini ama amehisi kitu gani?
Aliweweseka. Ndugu yenu Wasaki wa Tandale aliweweseka, aka haelewi, kichwa kama mbogo maji. Hey, anamwakia bibie, umeniambia tuje Dubai na nini, mambo kibao. Maskini ya Mungu, yule mtoto wa kike atamlaumu bure.
Kwa hiyo wanalaumiana wao.
Wanalaumiana, watamlaumu bure. Tengeneza mziki mzuri. Hey, yani kiboko ya yote, mwisho ya yote, wewe tengeneza mziki mzuri. Na kwa Tanzania hii na Afrika Mashariki hii hakuna mwanamuziki atakayetengeneza mziki mzuri zaidi ya Harmonize.
We.
Niko hapa Mr. Pimbi, wanamuziki wako wawili, Harmonize, Marioo. Rasmi nimekuambia wanamuziki wako hawa, ichukue hiyo, ondoka nayo. Tanzania wanamuziki wako wawili, Harmonize, Marioo
Kwa hiyo Marioo na Yoyo
ndio wanamuziki. Hao wengine waimba ngonjera. Sinajulikana, iko wazi.
Zile ngonjera za shuleni zile.
Ngonjera. Mimi hapa nimesimama, ndugu mgeni nakwambia, si nini, ndo ngonjera hizo. Ndugu zenu waimba ngonjera.
Sawa sawa. Mimi nadhani mtazamaji amesikia ulichozungumza kuhusu Disconnect Harmonize featuring Marioo. Nadhani wengi wameona, wengine wametoa comment negative, wengine positive nini. Na hapa kwenye interview hii natamani wa scroll chini pale angalau wa drop comment kwa haya mambo ambayo imezungumza, au sio? Basi mimi nadhani tunashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana, lakini mimi neno langu la mwisho ama rai yangu ya mwisho kwa mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa Harmonize, jamani, tumebakiza siku 10. Siku 10 za uzinduzi wa albamu ya MS. Albamu ambayo inakwenda kuweka historia duniani.
Siku 10 zimebaki.
Siku 10 zimebaki.
Wanasema 10 days left.
10 days left. Jamani, kuna mabalaa makubwa yanakuja. Kaeni mkawakula. Ni balaa linakuja, Disconnect inakuja.
Naambia bwana Posh Queen ataingia kitofauti kabisa pale.
Baba ni hatari, hayo maandalizi yaliyoko huko ni hatari kubwa sana.
Bwana, mimi nadhani watazamaji wamesikia unyama wako na fakti zako Mr. Pimbi.
Tuko pamoja mzee baba.
Bwana, shukrani sana. Huyu ni Mr. Pimbi, mzee wa Paundi mwaka 2024.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.